Moja ya kitu ambacho kila siku watu wamekuwa wakijadili kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na bifu ambayo ipo kati ya Harmonize na bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz. Moja ya mtu ambaye aliweza kumtambulisha rasmi Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava na kila mtu akawa anamtambua Harmonize ni nani, na nyimbo yake ya kwanza ambayo iliweza kumtambulisha Harmonize ni Aiyola, moja ya nyimbo ambayo ilikuwa ni kali sana hadi leo. Ukipata bahati pia kuisikiliza hadi leo, unaona jinsi ambavyo kijana huyu aliweza kuandika vizuri, aliweza kuyalilia mapenzi vizuri vile ambavyo inapaswa. Lakini mambo mengi yakatokea na wakatengana wawili hawa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, na baadaye tukaona jinsi ambavyo mambo yanaendelea, watu kaanza kutupiana vijembe, lakini pia hatukuwahi kuona wenyewe wakiwa wanatupiana vijembe, na ni moja ya kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakihisi kwamba labda ilikuwa ni plani ambayo waliweza kuiandaa kwamba Harmonize atoke pale WCB ili aweze kuanzisha kijiji chake, lakini si kwa ubaya. Lakini kuna mambo mengi ambayo yakatokea, ikaonekana kabisa kwamba kuna bifu kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, na hadi sasa hivi tunaona jinsi ambavyo kumekuwa na timu, mashabiki pia wamekuwa na timu, lakini pia tumeona watu kadhaa ambao wamekuwa ni wasemaji wa wasanii hao na wenyewe wanajiita machawa. Tukiangalia kwa Diamond tumeona Babalevo amekuwa mstari wa mbele kumzungumzia mazuri ambayo anafanya Diamond, lakini pia amekuwa mstari wa mbele kuzungumzia mabaya ya Harmonize. Lakini pia upande wa Harmonize, H Baba amekuwa ni mtu ambaye anamtetea kila siku, anazungumzia mazuri ya Harmonize, lakini pia amekuwa mstari wa mbele kuzungumzia mabaya ya Diamond Platnumz. So kuna timu ambazo zipo, kila mtu anafahamu kila kitu ambacho wanakuwa wakizungumzia. So kila mtu amekuwa akichagua timu yake ambayo kwa upande wake yeye inamkosha. Kwa hiyo kuna wapo ambao wapo upande wa WCB ambao wanazungumzia vibaya Harmonize, lakini pia wengine wanazungumzia vizuri, lakini pia kuna watu ambao wanaisupport Konde Gang, Konde Music Worldwide ambayo ni rebo ya Harmonize, lakini pia wanazungumzia mabaya ya Diamond, lakini pia wanakubali kazi za Harmonize. So ni vitu ambavyo sasa hivi vipo na vinaonekana vitu ambavyo vinaleta chachu kwenye muziki wa Bongo Flava, lakini pia kuna muda vinakuwa vinaua muziki kwa sababu ya maneno ambayo wamekuwa wakitupiana watu, wanakuwa wakivuka mipaka. Lakini pia mashabiki walitegemea kuona mambo mengi mazuri yakiwa yanatokea na urafiki ukiendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Lakini pia wawili hawa wanaonekana kwamba ni watu ambao hawana shida kabisa, kwa sababu ukienda kwenye peji ya Instagram ya Harmonize, lakini pia ukienda kwenye peji ya Instagram ya Diamond Platnumz utakuta Diamond amemfollow Harmonize, lakini pia Harmonize ameweza kumfollow Diamond Platnumz. Inamaanisha kwamba hakuna mtu ambaye ameweza kumunfollow mwenzie, lakini pia inamaanisha kwamba hakuna mtu ambaye ameweza kumblock mwenzie, kwamba ni watu ambao bado undugu wao utabaki kuwepo ama bado undugu wao una survive. Kwa hiyo ni jambo ambalo nadhani ni muziki tu ambao umeweza kuweza kutenganisha urafiki ule wa public, kwamba kila mtu amekuwa akiwa tu anathamini thamani ya mwenzie, kwamba Harmonize anathamini thamani ya Diamond Platnumz, lakini pia Diamond anathamini upendo ambao aliweza kumwonyesha mwanaye kimuziki ambaye ni Harmonize. So ni moja ya kitu ambacho sasa hivi kinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba wawili hawa hakuna shida ambayo ipo kati yao, kwa sababu hakuna mtu ambaye ameweza kuchukua uamuzi wa kumunfollow mwenzie. Kwa hiyo ni kwamba ni hizi tu hali ya kutafuta pesa, lakini pia kuleta chachu ya muziki wa Bongo Flava ili iweze kwenda mbele. Sasa hapa kumekuwa na watu ambao wamekuwa wakizungumza, kila mtu amekuwa akitoa comment yake kwamba kwa nini wawili hawa kati ya Diamond Platnumz na Harmonize hawajawahi kuonekana wakikomenti kwenye picha. Kwa mfano Diamond akomenti kwenye picha ya Harmonize, lakini Harmonize aweze kukomenti kwenye picha ya Diamond Platnumz. Ni moja ya kitu ambacho kila mtu amekuwa akizungumza sasa hivi na kujadili kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna nini ambacho kipo katikati yao, kwamba bado wanafuatiliana kwenye mitandao ya kijamii, lakini haijawahi kutokea kuona posti ya Harmonize Diamond Platnumz ameweza kucomment ama kulike tangia tu pale ambapo tumeweza kufahamu kwamba hayupo tena Harmonize pale Wasafi. Lakini pia Harmonize hajaonekana kucomment kwenye picha ya Diamond hata kulike. Ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba hapa katikati kuna kitu ambacho labda hatukifahamu, lakini kwa nini wameendelea kufuatiliana, kwamba kila mtu ameonekana kumfollow mwenzake vile vile, kwamba hakuna ambacho kimebadilika, lakini pia hakuna ambaye ameweza kumblock mwenzake. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho watu wengi wanaendelea Uliza kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna nini ambacho katikati yao kipo. So hizo ndo story ambazo zinazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa upande wako niambie.
Kubwa tumemwambia Diamond usiongee tena, wewe fanya, si tutaongea. Gari ya Diamond angeamua asinunue gari, angejenga gorofa. Nilisema mtaiona toto. Risiti niliyoiona kupitia simu ya Diamond Platnumz ni dola 650,000, ni bilioni 1 na milioni 500. Hapo sasa ndio unamtofautisha Diamond na sisi wasanii wengine. Ndio maana sisi wote tunataka tuige mifano yake na kuiga mfano. Kwa mfano, mbona mimi naiga mfano wa Nandy na ni mwanamke, anaiga mambo ya wanawake? Hapana, nawe inabidi ujifunze. Diamond anawekeza kwenye mziki wake. That why hata Nandy anawekeza, anachukua hela yake alionayo anarudisha kwenye mziki ili apate fedha. Dola 650,000 ni bilioni 1.5. Haya, mimi nimechungulia mkataba wa ndugu zenu au sio bana, wale nani, ile nani Kondegang. Kondegang walisaini mkataba dola 120,000. Dola 120,000 kama milioni 280. Sasa milioni 280 kwa gari tu ya Diamond ni mara saba. Yaani wasaini mikataba saba kama ile ndo wanunue gari. So that is the point. Tunapaswa kusupport mtu aliyepo juu na tunapaswa kuiga mifano yake ili tusogee juu, sio kumuombea ashuke ili si tupande, hatuwezi. Au sio bana? Mtu kama Diamond ameshawekeza nguzo nyingi sana, kwa kumshusha inakuwa ni kazi sana. Ukimshusha anashukia kwenye nguzo, ukimshusha Diamond anashukia kwa Zuchu, anapandishwa featuring Zuchu yule. Umeona, umeelewa vizuri? That is a, na hii inaongea kila siku watu wanasema Diamond hata asipoimba akipiga tu featuring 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 zinampandisha. Ukimshusha anatafuta unaukosai serikali. Ehe, jamani
Baba Levo,
ni mwenyekiti wa Chadema.
Wewe ni mmoja kati ya wasanii wenye vipaji vikubwa sana. Nikiangalia nyimbo zako kuanzia miaka ya nyuma, kuanzia enzi ya kina Vuvuzela, enzi ya kina Wanyee, Kamakawa, wewe ni msanii ambao una kipaji kikubwa sana.
Yes.
Ingetosha kabisa wewe mwenyewe kuwa na chawa wako. Wewe unazungumziaje wewe kuwa chawa Diamond wakati wewe mwenyewe ulifaa uwe na chawa wako?
Yeah. Mimi mwenyewe mimi mwenyewe ni chawa Diamond, lakini machawa wangu ninao wakina DJ Lisa, wakina nani, si machawa wangu. Na walipa hela wanakula hela wajigaragaza dance forever. Ni machawa. Ole ni sikia nikwambie kitu kimoja. Kuna watu Mungu ameshawasaidia wamepata fedha nyingi, wameshatuzidi hela mara nyingi. Huwezi kujifanya eti mimi nitapambana na Bakhresa, huwezi. Ni mtu ambaye Mungu ameshamsaidia ameenda. Sisi tunachokifanya kiroho safi, support game. Na mimi niwaambie ni wazi, wale wote wanaompinga Diamond Platnumz asishinde tuzo na kila kitu, ni bora waendelee, kwa sababu baadaye tutakuwa tushajua kabisa kama nani asupport nani, so baadaye waje ageuke, oh, tulikuwa tumsupport kwenye ile. Hapana, waendelee tu, kwa sababu watashindwa. Mimi najua watashindwa. Diamond Platnumz hata asiposhinda tuzo ya BET bado ni mshindi, kwa sababu vitu anavyofanya. Mimi niwaambia nyumba anayojenga Diamond Platnumz, narudia hii kauli, mtaniamini kila siku zinavyozidi kwenda mtakuwa mnaniamini, Babalevo ni chawa na kila kitu, hamna shida. Nyumba anayojenga Diamond.